Karibu mtazamaji, bado tunaendelea na kuzungumza na washiriki mbalimbali katika viwanja hivi vya maonesho hapa Chamanangwe Pemba, mara ya nne maonesho haya ya siku ya chakula duniani kufanyika. Na kama kawaida mnavyojua, maonesho haya yanaanza na wiki kubwa ya maonesho ambayo yanawashirikisha wadau mbalimbali ambao wao wanafika hapa kwa ajili ya kutoa elimu, kuonesha bidhaa zao, kuonesha nini wanafanya. Kwa upande wa utoaji wa huduma, wanatoa huduma, na hapa nimefurahi sana kukuta huduma zinaendelea hapa katika banda la Benki Kuu ya Tanzania. Watu wakisikia Benki Kuu ya Tanzania, shughuli inaanzia hapo, mtu anaogopa Benki Kuu ya Tanzania, mambo yanakuwaje? Kuna mengi sana tutayapata hapa kwenye maonesho ya nne, kujua zaidi ya Benki Kuu ya Tanzania nini ambacho wanakifanya. Kama unavyotazama, watu ni wengi, wanazidi kuingia kupata huduma mbalimbali, lakini pia huduma zinaendelea hapa, na hapa ninaye kiongozi ambaye ninazungumza naye maarufu mashuhuri kabisa, yeye atatuambia ni nani na anahusika nini hasa kwenye Benki Kuu. Brother, hongereni sana kwa initiative hii nzuri na hongereni pia kwa maonesho haya. Karibu sana, unaitwa nani?
Asante sana ndugu mwandishi, kwa majina naitwa Suleiman Alfani Rajab, ni meneja msaidizi kitengo cha sarafu Benki Kuu makao makuu madogo ya Zanzibar.
Tuanzie hapo, ukizungumza kitengo cha sarafu, huenda ikawa ngumu sana kwa mtu mwingine kuelewa kawaida. Sarafu sasa tumeanza mambo ya coin haya, inakuwaje?
Asante sana ndugu mwandishi. Kwanza labda nitoe tu tafsiri sahihi. Tunaposema neno sarafu, basi tunamaanisha pesa zetu hizi kwa maana ya noti pamoja na zile koini zake. Kwa ujumla wake ndio tunamaanisha ya kwamba ni sarafu za Tanzania.
Kwa hiyo zote hizo zinakuwa kwenye kundi moja la sarafu.
Naam, zote hizo ni sarafu za Tanzania.
Sawa, karibu sana Pemba. Mara yako ya ngapi Pemba au ni mara nyingi kikazi?
Aya, nashukuru kwa mimi ni mara yangu ya kwanza, lakini kwa Benki Kuu sasa hivi ni ushiriki wake wa mara ya pili katika maonyesho haya ya chakula ambayo yanafanyika hapa Chamanangwe. Na tunashukuru sana kwa kupata fursa hii ambayo pia inatusaidia sisi kama Benki Kuu kuweza kufikisha elimu mbalimbali kuhusiana na kazi zetu ambazo tumekuwa tukizifanya ndani ya nchi hii. Kazi hizo ni mbalimbali na tumekasimiwa na taifa na kwa mujibu wa sheria za nchi. Mojawapo ya kazi ambazo tumekuwa tukizifanya, tunasimamia uchumi wa nchi kwa kutoa ushauri pamoja na sera na tafiti za kiuchumi kwa serikali. Lakini kama nilivyokuambia kuhusiana na sarafu za nchi hii, pia Benki Kuu wanahusika na utengenezaji wa sarafu zetu, ikiwa ni pamoja na kuzihifadhi, kuzisambaza, kuzichakata, kwa maana ya kuhakikisha kwenye mzunguko tunabaki na fedha safi tu, na zile ambazo ni chafu basi tunaziharibu. Lakini katika issue ya kama nilivyokuambia, tuna kazi kubwa ya kusambaza sarafu katika nchi yetu. Kwa upande wa Zanzibar, tawi letu lipo Unguja, lakini hapa Pemba tuna kituo kidogo cha kutunzia sarafu zetu ambacho kinapatikana katika benki ya PBZ iliyopo Chake Chake.
Sawa, mtu akifika hapa kwenye banda lenu nini hasa anajifunza?
Asante sana. Mtu akifika kwenye banda letu, kama nilivyokueleza, Benki Kuu ina majukumu mbalimbali ambayo imekasimiwa na serikali, basi ana uwezo wa kujifunza majukumu yote hayo. Lakini pia kama nilivyoeleza kwamba sarafu zetu hizi ambazo sisi tunazitengeneza, basi atapata nafasi ya kuweza kujifunza elimu za kiusalama zilizomo ndani ya noti zetu, ambayo itamsaidia sasa kuweza kutambua fedha aliyonayo ni halali ama sio halali, kwa sababu kuna madhara makubwa sana pale ambako mwananchi atakuwa ameshika fedha au anatumia fedha ambayo si halali. Madhara ya kwanza anakuwa anaweza kupoteza thamani ya kitu ambacho amekipata kwa kupitia pesa ile, kwa maana si pesa halali. Lakini madhara ya pili anaweza kupatikana ndani ya uchumi. Ukiwa kuna ujazo mkubwa wa fedha ambazo sio halali, inaweza kupelekea mfumuko wa bei. Kwa hivyo tunatoa elimu hii kwa wananchi pamoja na umuhimu wa utunzaji wa fedha zetu, kwa sababu serikali imekuwa ikiingia gharama kubwa sana katika kutengeneza ama kuchapisha fedha hizi pale ambapo wananchi wetu wamekuwa hawana matumizi mazuri na fedha, hivyo kulazimisha serikali kuweza kutengeneza fedha nyingine kwa ajili ya kufidia zile ambazo zimeharibika. Kwa kutokuwa na elimu hiyo ya utunzaji mzuri wa fedha zetu, basi serikali imekuwa ikiingia hasara kubwa, badala ya kuelekeza nguvu zake katika mambo mengine ya msingi ambayo yangemsaidia mwananchi Kama miundombinu, kujenga mashule, lakini pia madawa na hali kadhalika, mambo mengi ambayo yanahitajiwa na wananchi kutoka kwa serikali. Kwa hivyo wakija hapo wanapata elimu mbalimbali, lakini pia mwisho kwenye suala zima la sarafu tunawafundisha haki na wajibu ambao wanaweza kuupata pale ambapo wanapohitaji kupata huduma kutoka kwenye mabenki ya biashara. Wananchi hawa wana haki za msingi za kuweza kupatiwa pindi wanapotembelea taasisi za fedha. Ninaposema hivyo namaanisha haya mabenki ya biashara, kwa maana ya kwamba wana haki ya kupewa chenchi, wana haki ya kubadilishiwa fedha zao ambazo zilizoharibika. Kwa maana sisi kama Benki Kuu tuna wajibu mkubwa sana wa kuhakikisha katika uchumi wetu na muda wowote tunakuwa na fedha safi ambazo zinazunguka.
Kwa maneno mafupi, kama tumeelewana vizuri, ni kwamba fedha zote tunazoziona ziko chini ya Benki Kuu, si ndivyo?
Naam, kwa fedha zote ambazo zimeandikwa kabisa fedha hii ni halali kwa malipo ya shilingi hivi na imeandikwa ni zipo chini ya Benki Kuu.
Kuna muda, kuna kipindi unakuta 500 zinaadimika hizi za sarafu au 1000 zinaadimika. Nini huwa kinatokea hapo?
Asante sana. Kimsingi kwamba hizo fedha huwa haziadimiki. Nikisema haziadimiki kwa maana ya kwamba Benki Kuu wanakuwa nazo, isipokuwa tu inawezekana kukawa na changamoto za wananchi kwenda kuzichukua. Kama nilivyosema, wanaotusaidia sisi kuzisambaza kwa wananchi ni mabenki ya biashara. Kwa hiyo ni haki yao wananchi hawa kwenda kwenye mabenki haya ya biashara, aidha au ana akaunti ama hana. Hii ni haki yake ya msingi. Akitaka chenchi aende kwenye taasisi yoyote ya fedha na ataje zile hela ambazo yeye anataka, kwa maana kama ni chenchi ya kiasi fulani ya kiasi fulani, basi ana benki ile ina wajibu wa kumpatia kwa sababu ni haki ya kila ya mwananchi wa nchi hii.
Say brother, nakushukuru sana kwa ufafanuzi mzuri. Neno moja tunajua na nafasi ya kuzungumza na watendaji wako wengine. Nini unatamani kumwambia mtu ambaye yuko nyumbani hajafika hapa kwenye maonyesho? Nini unatamani?
Nashukuru sana ndugu mwandishi kwanza kwa kunipa fursa hii, lakini pia nitoe neno moja ambalo ningeomba wananchi katika siku haya yaliyobakia. Leo ni Ijumaa, hivyo tuna Jumamosi, Jumapili na Jumatatu, waweze kujitokeza na kuja katika banda letu, watapata faida kubwa nyingi na za msingi. Kama tunavyofahamu, nilivyoeleza, pesa ndiyo bidhaa muhimu ambayo imekuwa ikitumiwa na kila mmoja wetu katika maisha yetu ya kila siku.
Bwana, shukrani sana. Swali la kizushi kabla hujaondoka. Kila benki kuu lazima wote muwe wachumi?
Hapana.
Asante sana. Asante sana brother. Na mtazamaji, tumezungumza vizuri kabisa hapa. Ametueleza namna gani Benki Kuu wao wanafanya kazi. Ninaye mtendaji mwingine ambaye sasa na yeye yuko Benki Kuu. Brother, karibu sana. Karibu sana. Hongera kwa kazi nzuri, hongera kwa kufika Pemba.
Asante sana.
Mara yako ngapi brother Pemba hapa?
Hii mara yangu ya kwanza.
We, vipi unaionaje Pemba? Pemba ni Pemba kweli au?
Pemba ipo shwari na mwamko ni mkubwa sana wa wananchi ili kujifunza huduma mbalimbali ambazo zinatolewa na banda letu la Benki Kuu.
Okay. Sawa, binafsi wewe hapa, jina lako na nini hasa ambacho unakifanya hapa ukiwa bandani kuwahudumia wananchi wanaohitaji hizo huduma?
Sawa sawa. Majina yangu naitwa Sylvan Makole, ni afisa wa Bodi ya Bima ya Amana. Bodi ya Bima ya Amana ni taasisi na ni kitengo ambacho kinasimamiwa na Benki Kuu ya Tanzania, ikiwa na madhumuni ya kusimamia mfuko wa Bodi ya Bima ya Amana, ambao mfuko unatoa kinga kwa wateja pindi benki zao zinapokuwa zimefilisika. Mfuko huu unatumiwa kuwalipa wateja ili wateja wasipoteze fedha zao. Benki inavyofilisika, kunaweza kuwa na uwezekano mdogo sana wa benki inavyofilisika, ina maana inakuwa ina madeni mengi kuliko mali. Kwa hiyo mfuko wa Bodi ya Bima ya Amana ulianzishwa chini ya bodi, ulianzishwa na serikali kupitia Benki Kuu na unasimamiwa na Bodi ya Bima ya Amana, ambao mabenki yote yanachangia kwenye mfuko kila mwaka. Lengo ilikuwa ni kutoa fidia kwa wateja pindi benki zao zinapokuwa zimewekwa kwenye ufilisi ili wasipoteze fedha zao. Kwa hivyo tunaleta utulivu wa mfumo wa fedha nchini kwa sababu wananchi wanakuwa na uhakika kwamba fedha zao walizoziweka benki zinakuwa salama.
Utulivu wa fedha unakuwepo na usalama pia wa wananchi.
Na usalama.
Sasa hapo wananchi wengi sana wanahofu wakisikia benki ile bwana inaenda kufilisiwa, anawaza mi pesa yangu naipata vipi, inakuwaje?
Bodi ya Bima ya Amana ndo kazi zake hizo. Inavyotokea benki imefilisika, na hii benki kufilisika inatokea nadra sana. Benki Kuu ina kitengo ambacho kinasimamia haya mabenki kuhakikisha hizi benki zinajiendesha kwa faida na kufuata miongozo mbalimbali. Kwa hiyo ikitokea kwa bahati mbaya benki imefilisika na njia zote za kuweza kuirudisha sokoni zimeshindikana, benki hii huwa inafutiwa leseni. Inavyofutiwa leseni, Bodi ya Bima ya Amana ndo inapotokea pale kuja kumrejeshea mwananchi fedha zake. Na namna ya kujiunga kwenye Bodi ya Bima ya Amana ni kwamba wewe tu unavokuwa ni mwanachama wa benki, tayari ni mwanachama wa Bodi ya Bima ya Amana. Huna haja ya kuja kujiunga huku kwetu. Ni bima kidogo ya tofauti, kwa sababu bima zingine mfano kama za gari na nyumba, wewe unalipa alafu kikitokea cha janga wewe unarudishiwa. Lakini hii ya tofauti ni kwamba benki yako inakuchangia alafu wewe unapata faida na wewe mwananchi haukatwi chochote. Yeah.
Na hapo umesema ni ngumu sana benki kufilisika. Nataka kujua ili benki ifilisike, unaona sasa hii inaenda kukata roho hii, mpunga wa watu huku utakuwa taabani. Ni vitu gani huwa mnaviona, element gani huwa mnaziona hapo?
Aha. Benki zinavyojiendesha zinatakiwa ziwe na mtaji. Kuna kiwango cha mtaji ambacho kimewekwa cha benki ambazo zina zile ambazo zenye matawi nchi za nzima zina kiwango chake cha mtaji. Kuna benki ambazo zinajiendesha kwenye mkoa fulani kina kiwango chake cha mtaji ambacho kinahitajika. Pindi inapotokea kwamba mtaji umeshuka tofauti na kile ambacho Benki Kuu imekiweka, Benki Kuu inaenda pale kuhakikisha mtaji unarudi, unakuwa na kurudi katika kile kiwango kinachostahili. Kwa kama nyenzo zote zikatumika na nini na nini, inaweza ikapelekea hii benki ikufilisika. Naomba nitaje njia zote alafu baadaye tutaangalia namna ya kunani. Njia ya pili ni kwamba benki inaweza pia ikawa imewekeza tofauti. Benki yenyewe inafanya uwekezaji pia. Unaweza ikafanya uwekezaji wa muda mfupi na una uwekezaji labda wa muda mrefu. Benki inavyofanya uwekezaji inatakiwa ibalance kutokana na zile fedha wateja wanazotaka kutoa kwa ajili ya matumizi mbalimbali na kwa hiyo ihakikishe kwamba zile fedha zinakuwepo. Kwa hiyo inavyokuwa imewekeza kwa muda mrefu, wananchi wakija kutoa hela pia wanaweza wakashindwa kupata fedha zao. Hii pia inaweza ikasababisha benki ikapata shida ya ukwasi au tunaita liquidity, ikapelekea benki pia ikafilisika. Sababu ya tatu, benki kwenda kinyume na taratibu za nchi. Mfano kama benki inajihusisha na mambo ya utakatishaji fedha, money laundering, inaweza ikapelekea pia benki ikawa na mtaji, ikawa na ukwasi, lakini ikafilisika kwa sababu inajihusisha na mambo ya utakatishaji fedha. Kwa hiyo Benki Kuu inachokifanya, benki ikiwa ina changamoto mfano ya ukwasi na mtaji, inajitahidi kama nilivyosema, itaenda pale, itatoa miongozo mbalimbali. Ikishindikana pia, kama mmeona siku za karibuni benki hazijafungwa, Benki Kuu inaangalia namna ya kuirescue. Ikiwezekana pia inaangalia benki kubwa ambayo inaweza ikainunua hii benki. Kwa hiyo hiyo imesababisha kwamba kama tumeona benki ya yetu kwa mwaka huu iliunganishwa na NMB, benki ya First Nation Bank iliunganishwa na Exim. Imesaidia kwamba hata benki zikiwa dhaifu pia benki kubwa inaweza ikazinunua, wale wananchi wakahamia kwenye benki kubwa wakaendelea kupata huduma za kifedha. Kwa hiyo DIB ipo pale kama naweza nikasema kwa Kiingereza tunasema like a cushion, kwamba vyote vimeshindikana sasa basi tunakuja ili wananchi basi wasipoteze fedha zao.
Nyinyi sasa ndo wasaidizi. Okay. Sasa okay, maliza.
Na okay, kuna kiwango cha fidia. Kiwango cha fidia kwa sasa hivi tunatoa fidia mpaka milioni 7,500,000. Kwa hiyo ikitokea benki imeanguka, kuanzia mwenye shilingi 1 mpaka milioni 7,500,000 anapata 100%. Ehe. Sasa utaniuliza, je, mtu mwenye milioni 10, milioni 20 itakuwaje? Aha. Sisi kazi yetu ya nne nimeshataja, ya kwanza kukusanya michango, ya pili tunaziwekeza ule kwenye zamana za serikali ili mfuko ukue, ya tatu nimeongelea tunalipa fidia kwa benki inapofilisika na inapokuwa imewekwa kwenye ufilisi, la nne pia tunafilisi hizi benki. Kwenye kufilisi hizi benki tunaenda kukusanya madeni kwa waliokopa. Kama unavyojua benki moja ya kazi zake pia inakopesha.
Kwa hiyo tunaenda kukusanya madeni, tunauza mali za hizi benki, na pia tunaangalia benki kama ilikuwa imefungua akaunti na benki zingine. Vyote vile vinakusanywa vinawekwa kwenye akaunti nyingine ambazo zinaitwa akaunti za ufilisi. Kwa hiyo tofauti za mfuko ambao unalipa ile fidia ya 7.5 ni tofauti na akaunti za ufilisi. Kwa hiyo hizi za ufilisi ndo zinalipa wale wenye zaidi ya milioni 7,500,000 pamoja na wadai wengine wa ile benki.
Lakini nyie pia kwa kunieleza hizo faida zote, mnapoona sasa benki ina hii ni taabani inaenda kufilisika au imetenda kosa jingine, mfano utakatishaji wa fedha, nyinyi wenyewe mnaweza mkaifilisi kama DIB?
Hapana, mwenye jukumu hilo ni Benki Kuu. Benki Kuu kupitia kitengo cha usimamizi wa mabenki inaitwa Director of Financial Sector Supervision. Wao ndo wanazipa benki leseni na yenyewe pia ndo inazifutia leseni. Sisi tupo pale tunaitwa kama kusupport, lakini mwenye jukumu kubwa ni Benki Kuu kupitia kitengo cha usimamizi wa mabenki.
Kwa hiyo nyinyi mnakuwepo pale kuangalia huyu bwana kama hajaenda sawa, hajafuata zile taratibu ambazo tunazo, si basi tunamuondoa. Nini?
Wale wanafanya wenzetu, sie kazi yetu tu tukabidhiwa tulipe ile fidia na kufilisi kwa sasa, kwa sababu hizi deposit insurance zipo duniani zina mandate tofauti.
Ewa, na kufilisi.
Kuna ambazo zinaitwa paybox. Paybox ni kazi yake kwamba benki ikifilisika wewe tu unaenda kulipa fidia. Kuna paybox plus. Paybox plus ni kwamba pamoja unaenda kulipa hiyo fidia niliyosema ya 7.5, lakini unashirikishwa katika vitu mbalimbali kwenye maamuzi hayo ya benki kwamba tuifanyaje. Kuna kitu kinaitwa loss minimizer. Loss minimizer ambayo ndo sisi saizi tumeiomba serikalini. Tukipata hiyo itakuwa nzuri sana, na tumeshapeleka ombi letu Wizara ya Fedha, sasa hivi inaelekea kwenda bungeni. Loss minimizer ni kwamba sasa sisi saizi DIB, Bodi ya Bima ya Amana, mfuko wake saizi umefika takriban trilioni 1 kwa hesabu za hizi za mwezi Juni 2023. Kwa hiyo unakuta benki labda ina changamoto labda ya bilioni 5. Kwa hiyo tunaweza tukatoa hela katika mfuko wetu tukaipa, labda kama ile management ina shida ikatolewa, ikawekwa management nyingine, benki hiyo ikaendelea kubaki sokoni. Ile benki ikajiendesha ikawa inarejesha zile hela taratibu. Kwa hiyo hicho ndo tumeomba hiyo mandate hiyo. Saizi tupo kwenye Paybox Plus. Kwa hiyo tunaomba tuwe loss minimizer.
Walau ikipita hiyo mtakuwa mnanusuru benki nzuri.
Tutakuwa vizuri, yani zitakuwa tena pengine hazifungwi. Nani mandate ya kubwa kwenye mambo ya bodi ya bima ya amana inaitwa risk minimizer. Risk minimizer, na sisi pia tunapata lile jukumu la kwenda kuzikagua zile benki. Kwa hiyo unaenda kuzikagua kabla hazijaanguka na kutoa miongozo na nini. Kwa hiyo hiyo ndio ya juu sana, lakini sisi tumeomba kwa sasa tu hiyo loss minimizer. Inaona itatutosha kulingana na hali yetu ya Tanzania.
Brother, nikushukuru sana, umetupa elimu ya kutosha sana, na nadhani ambaye anatutazama amekuwa akifahamu nini unatamani kuambia watu ambao wanakuja kwenye banda lenu la maonesho kutembelea hapa, kufika hapa, nini unatamani hasa?
Aha. Napenda kuwasihi wananchi, kuwaasa wapite kwenye banda la Benki Kuu, kwani kuna vitengo vyote limesheheni maafisa wenye uweledi. Utapata elimu mbalimbali, ikiwezekana namna uchumi unavyosimamiwa, namna kusimamia mifumo ya malipo nchini, mambo ya fedha yanavyo, uchapishaji wa fedha na zinavyosambazwa, namna ya kulinda hela, kujua fedha halali na haramu, na vile vile kujua mambo ya unavyokuwa umefungua akaunti kwenye benki, ujue akaunti yako pia inalindwa na bodi ya bima ya amana.
Bwana brother, nakushukuru sana. Nikumbushe jina?
Naitwa Sylvan Makole.
Silvan, asante sana.
Asante sana.
Na mtandao la Benki Kuu, namna hiyo tunazungumza na wataalamu mbalimbali. Umesikia hapa mambo gani, kazi gani zinafanywa pia na DIB kupitia Benki Kuu, lakini pia utaalamu ambao unafanywa hapa mwingi sana umepigwa hapa na tunaendelea pia kuzungumza. Sasa ninaye mtaalamu mwingine, nilijulishwa kuwa atakuwa mchumi kama sijakosea, si ndivyo?
Yakosea, mimi
Karibu sana mzee wangu, karibu.
naitwa Paulo Lauo, natokea idara ya uchumi ya Benki Kuu ya Zanzibar.
Kwa nini wachumi wanakuwa wapole sana au ni huwa mnapanga mikakati taratibu?
Si ndio kazi yenyewe ilivyo bwana, ndio maisha yalivyo.
Kwa hiyo lazima mwanze na aspect hiyo ya upole kwanza.
Ili mambo yasije kuvurugikia kwenye uchumi wa nchi.
Sawa. Mara yako ngapi kufika hapa kwenye maonesho kwa Pemba?
Pemba hii mara ya kwanza kufika kwenye maonyesho ya Pemba.
Na namna unavyoiona mwamko wa watu kufika kujifunza?
Mwamko wa watu ni mzuri na nafurahi watu wanapenda, wanakuja, wanapenda kupata elimu ambayo ndio lengo letu hasa la kuja kufanya hapa.
Mtu anayetembelea maonesho haya, mfano akija kwenye idara yako ya uchumi, mambo gani mawili tu makubwa unatamani kumfahamisha ili aelewe Benki Kuu mnafanya kazi?
Mambo mawili ambayo ni Ya msingi. Kwanza, ili uchumi wa nchi uweze kukua vizuri, lazima kuwe na uzalishaji ulio bora. Uzalishaji wa kilimo, uzalishaji wa viwandani, uzalishaji wa sekta za binafsi za utalii na kila mahali. Kwa mfano, kwa siku za karibuni, watu wanasema sijui dola zimepungua au watu wanasema sijui bei za vitu zinapanda. Yaani vitu vyote hivi, sehemu kubwa, tatizo kubwa ni kwenye uzalishaji. Unapokuwa na uzalishaji mdogo wa ndani, hasa kwenye chakula, unakuwa na upungufu wa chakula. Inabidi uanze kuagiza chakula kutoka nje. Sasa unaagiza chakula kutoka nje, hela zako zenyewe za kigeni ndogo. Alafu unaanza kutumia hizo hela ile hizo hizo kuagiza chakula. Kwa hiyo unajipeleka kwenye matatizo zaidi. Kwa hiyo cha msingi ni uzalishaji. Uzalishaji wa ndani ukishakuwa mzuri, hata ukuuza nje, kama unauza kahawa au na karafuu, mazao yoyote ile ya kuuza nje. Kama unauza karafuu nje, unaweza kupata hela nyingi kama unauza karafuu nyingi. Lakini kama karafuu kila mwaka hadi mwaka zinazidi kupungua, hela zenyewe zinapungua vile vile. Kwa hiyo cha msingi kwenye nchi inatakiwa ni uzalishaji. Kwa hiyo serikali inatakiwa na watu wanatakiwa hamasishe waongeze uzalishaji, uzalishaji wa vyakula ndani, uzalishaji wa mazao ya ndani na uzalishaji wa vitu vya kuuza nje ya nchi, ili kuweza kupata pesa za kigeni za kusaidia kukua uchumi.
Sawa, umezungumza vizuri sana ya swala zima la uzalishaji. Kitu kikubwa sana unatamani wananchi wazungumze. Kama unavyoona kauli mbiu yetu, maji ni uhai, maji ni chakula, haachwi mtu nyuma. Hii mnailinki vipi na Benki Kuu ya Tanzania ili sasa hayo uliyozungumza yaje kwa pamoja?
Yaani hiyo tu wewe hutaki kuona kwamba hii ina mahusiano moja kwa moja, kwa sababu kwa mfano nimekuambia uzalishaji kwenye chakula. Ukiangalia sasa hivi serikali inawekeza kwenye kutengeneza miundombinu ya umwagiliaji. Umwagiliaji ni ili uweze kutengeneza kuzalisha mwaka mzima, usitegemee mvua. Uweze kuzalisha chakula kwa kipindi chote cha mwaka na cha kutosha. Hiyo yote inasaidia kukuza uzalishaji na hiyo yote inasaidia kupunguza utegemezi wa kuagiza chakula nje, ambayo itasaidia kupunguza matumizi ya hela za kigeni. Kwa hiyo yote hiyo, hata hizo shughuli za serikali zinazohangaikia kutengeneza miundombinu ya umwagiliaji, yote hiyo tunalenga kutunza maji, kutumia maji vizuri na kuweza kuongeza uzalishaji ndani ya nchi.
Bwana, nikushukuru sana. Asante. Neno lako moja kabla hujaondoka Bwana Po, neno moja unatamani kumwambia mwananchi wa Pemba.
Yaani mimi naomba Pemba watu wachape kazi, uzalishaji uongezeke. Hicho ndio cha msingi.
Watu ni kupiga kazi.
Kuondoa umaskini, piga kazi kuondoa umaskini ndio cha msingi
Na kama sikosei kaskazini.
kabisa.
Naam, asante sana. Mtazamaji, bado tuko hapa Benki Kuu, mengi zaidi ya tunazungumza na nimezungumza na mchumi, amejaribu pia kutueleza namna gani unaweza ukalinki hii kauli mbiu ambayo ni ya siku ya chakula pamoja na swala zima la uchumi. Bado kuna mambo mengi zaidi ambayo kimsingi unayaona hapa kwenye Benki Kuu, na bado unaona pia kuna vitu vingi. Bado tuko hapa na kama unaona ukifika hapa ndo watu baadhi wanapata maelekezo na vitu kama hivyo. Brother, kwema?
Kwema, habari ya kazi?
Habari ya kazi bwana, nzuri. Wewe ni nani na hapa mtu akifika unamwambia nini?
Asante. Karibu kwenye banda la Benki Kuu. Tuko hapa kwenye maonyesho ya siku ya chakula duniani Chamanangwe. Tumekuja hapa kutoa elimu kuhusu mambo mbalimbali na shughuli mbalimbali zinazofanywa na Benki Kuu. Lakini kwa upande wangu natoka kwenye idara inayohusiana na huduma za kibenki, kwa maana ya idara inayohusika na malipo ya serikali, lakini huduma za sarafu ambazo ni noti na sarafu. Idara yetu inahusika, ndio inahusika, ina dhamana ya utengenezaji na usambazaji wa noti na sarafu. Ndio.
Sawa, umezungumzia huduma za kibenki, lakini pia umezungumzia masuala mazima ya namna mnavyofanya hizo transaction kwa issue zingine za government. Kuunganishwa kwa mifumo, kuwa na mfumo mmoja ambao unafanya kazi, kuwa na hiyo one stop center imesaidiaje kuhakikisha swala zima la Benki Kuu na nyinyi mnafanya kazi kwa uhuru zaidi?
Asante. Kuwa na One Stop Center imesaidia kwanza kurahisisha shughuli za malipo nchini kati ya serikali, Benki Kuu na taasisi nyingine za serikali ambazo zinatumia hiyo mifumo kwa ajili ya malipo. Kwa hiyo maana ya kuwa na hiyo ni kusaidia hasa taratibu za malipo kwenda haraka na kuondoa ile kukaa muda mrefu kusubiria malipo. Kwa hiyo imeweza kutusaidia kwa kushirikiana na wadau commercial banks ambao tunashirikiana nao kufanya malipo, TRA, ZRA, lakini Wizara ya Fedha Kuwa na mfumo mmoja ambao unasaidia kurahisisha shughuli za malipo
Kwa hiyo malipo kila kitu sasa hivi yanaenda vizuri.
vizuri mno sana.
Hivi nini huwa kinasababisha pesa bwana imechelewa kuingia, pesa imechelewa kuingia kwenye benki fulani na nini? Nini huwa inasababisha hapo kitaalamu?
Ni kutokana tu na kama unavyojua kila kitu kina changamoto. Kwenye hii mifumo tunayo mifumo mingi iko automated. Kwa hiyo unaweza kukuta wakati mwingine kutokana na mifumo tulionayo kukawa na delay kutokana na mfumo kuwa labda uko down. Mfumo unapokuwa chini, kwa hiyo hata malipo yale kwenda yanaenda taratibu. Lakini hakuna changamoto kubwa sana ya kusema kwa mfano kwa sasa hatuna changamoto ambayo inaweza kutokea kwamba malipo yamechukua masaa 6 hayajafika kwa mhusika. Tuna mifumo ambayo sasa hivi ni ambayo inafanya kazi. Tunayo TIS, Tanzania Interbank Settlement, ambao ni mfumo umeunganishwa kutoka Benki Kuu kwenye mabenki yote ya biashara, lakini ni mfumo unaotumiwa na TRA na Wizara ya Fedha kwa ajili ya kuhakikisha malipo yote yanafanyika kwa haraka. Na huu ni mfumo unaotumika kwenye malipo makubwa. Lakini kwa sasa hivi tunao mfumo mwingine unaitwa TIPS. TIPS ni Tanzania Instant Payment. Huu ni mfumo sasa ambao umekuja pia kuunganisha hiyo hiyo mifumo ya pesa, lakini huu sasa ukuunganisha pia mifumo ambayo mwanzoni hatukuwa na control nayo, mifumo ya Eastgo Pesa na M-Pesa wanapofanya. Sasa hivi sisi Benki Kuu tunaweza kuona zile transaction namna zinavyofanyika.
Kwa hiyo kila kitu kinaenda vizuri. Nini unatamani kumwambia mwananchi anayekuja hapa leo kujifunza au anayetamani kuja hapa kujifunza hajafika? Nini unatamani kumwambia?
Sisi tunamwambia mwananchi afike kwenye banda la Benki Kuu wakati wowote. Tupo tunatoa elimu, atapata elimu nzuri tu, atapata elimu ya namna ya utambuzi wa pesa bandia, ambao sasa ni wimbi kubwa pia lipo mtaani. Watu wengi kwa kufanya biashara zao wamekuwa wakijikuta wana bidhaa zao zinachukuliwa, tunasema ni wizi, wanaibiwa kwa kupewa pesa ambayo haina thamani yoyote kwake. Kwa hiyo bidhaa yake imeenda bure, lakini amepata hasara. Sasa tunasema waje kwenye banda la Benki Kuu. Bahati nzuri pia idara yangu ndio inatoa hiyo huduma ya utambuzi wa pesa bandia, lakini pia namna ya bora ya utunzaji wa pesa.
Asante sana brother, hongera sana. Naona pia kuna watu wanahudumiwa. Jamani, mko vizuri? Habari?
Nashukuru, nzuri tu.
Unaitwa nani?
Naitwa Asha Jumali.
Asha, huduma gani umeipata hapa?
Huduma ya kuweza kujua ni pesa bandia na pesa ambazo si bandia.
Na wewe ni swala hili lilikuwa nakusumbua kidogo.
Ndio, kwa sababu mimi sijawahi kuona pesa kwa si bandia.
Ala, zote unaona ziko sawa.
Mimi naona zote ziko sawa tu.
I say. Kwa hiyo leo umefika Benki Kuu umefahamu kabisa bwana pesa bandia.
Iko hivi. Alafu na nimejua yani jinsi ya kuhifadhi pesa, sababu sisi tukiona pesa imeharibika tunapeleka benki, hatujui inafanywaje.
I say.
Kumbe wao wanatumia gharama kubwa yani kuzitengeneza tena. Kwa hiyo nimejifunza jinsi ya kuhifadhi pesa.
Sawa, wewe unatamani kuambia nini Benki Kuu? Nini wafanye tena kwenye maonyesho mengine?
Naambia wafanye waje watupe elimu, kwa sababu sisi wengine hatujui sasa yani jinsi ya tunasema pesa tunatumia tu, lakini hatujui kuzitunza wala hatujui hizo huduma nyingine zote ambazo tunazikuta hapa.
Sawa, nikushukuru sana Bi Aisha, si ndio?
Asante na ndio.
Asante sana. Na mtazamaji, namna hivyo tuko hapa katika banda hili na najua unatusikiliza kabisa vizuri kupitia Radio Jamii Micheweni, lakini pia unatutazama vizuri. Bado kuna mengi zaidi na kila kitu kiko vizuri. Bado naendelea kwenye banda hili kwa ajili ya kuona kama unavyoona kunao watu mbalimbali pale, kuna huduma za kibenki hapa, kuna watu wa masoko na fedha, lakini pia kuna watu wa tafiti sera na uchumi, lakini vile vile kuna watu wa mifumo ya malipo ya kimataifa na kila kitu kinaendelea, huduma bado zinaendelea, kuna bima ya amana na mambo mengine. Tumezungumza na wachumi pia, wamezungumza swala zima la namna ambavyo Benki Kuu wanafanya kazi vizuri. Unatusikiliza kupitia Radio Micheweni, lakini pia unatutazama kupitia Sajuki Online TV. Bado tuko vizuri kabisa katika viwanja hivi vya maonesho. Bado mimi nitaendelea kupita kwa wadau wengine kujua wamekuja na nini katika maonesho haya ya 4 ya siku ya chakula, au tunasema maarufu kama kumi kumi. Aachwi mtu nyuma. Hii ndio dhana sahihi kama waliokuja nayo Benki Kuu ya Tanzania. Unatusikiliza pia kupitia Micheweni. Naomba nirejeshe matangazo hayo kwenu studio ambao mnatusikiliza sasa hivi kupitia Radio Micheweni, na muendelee hapo. Nadhani nikiwa tayari mimi kuna mambo mengine pia nitaendelea kuwajuza.